Mtazamaji wa vipindi vya AC Company TV, acha nikutakie tu amani ya Mwenyezi Mungu iwe nawe popote pale ulipo. Unatufuata tukiwa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimboni Kivu ya Kusini. Tupo maeneo ya Uvira kama kawaida yetu kwenye siti la Kavuye, maeneo ya Kasenga. Hapa kama jinsi unavyoona ni sehemu ambapo panapatikana wahanga wa mafuriko. Sasa leo ni takriban mwaka mzima kama na miezi kadhaa tulisikia kwamba wahanga wako hapa, muda wote walikuwepo, lakini sasa hivi tumepata taarifa ya kujua kwamba pamepatikana na maji, vyoo vizuri vimeletewa. Tukaona ni vema tufike hapa ili upate kushuhudia, je, ni kweli yale maji yapo, ni maji safi, vyoo vipo? Sasa basi ungana nasi ili upate kujua kama kilichotendeka hapa kwenye site hii ya wahanga wa mafuriko ni kweli au vipi. Kwa hiyo ungana nasi ili upate kujua kufatana na site hii ya Kavuye Kasenga. Karibu. Tayari ninaye kijana hapa ambaye tutapata kujua mengi kupitia yeye. Kwanza atajitambulisha tumtambue, na mengi zaidi najua kupitia yeye tutapata kuyajua mimi na wewe mtazamaji wangu. Kaka, habari yako kwanza?
Mzuri kidogo.
Na kwa majina unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Mazingwa Bititi Sauzien.
Ya Bititi Sauzien. Na kuona hapa kabisa huko kwenye style nzuri. Kwanza nitaka kujua wewe hapa kwenye site hii ya wahanga wa mafuriko, wewe uko kama nani?
Kwa hii site ya wahanga mafuriko, mimi ni kiongozi, ni presida wa site hii.
Sawa sawa. Toka mafuriko yalivyojitokeza mpaka leo nadhani karibuni mnataka kufunga miaka miwili, si ndio? Na muda wote tulisikia kwamba mlikuwa mnatoa malalamiko ya kusema kwamba mnakosa maji, sijui kuna baadhi ya vitu ambavyo vinakosekana hapa. Hebu niambie, leo tumesikia kwamba kuna bomba ipo na maji yanatolewa. Je, yako vipi? Ililetwa kwanza na nani hii bomba?
Kweli kwa hiyo swala tunasema Mungu abarikiwe zaidi. Tunaombea Oxfam, ni mama wa watoto ambaye anatukumbuka sisi. Tuna mwaka na miezi 6 hapa bila kupata maji, lakini kwa muda huu tuna maji ililetwa na Oxfam. Ni maji mazuri zaidi, yana ladha nzuri, ni maji wamekamata ku Regideso, ndiyo maji ambayo wametuletea hapa, na tumeshukuru zaidi zaidi. Mungu abariki Oxfam kwa kazi ambayo imetufanyia, hata na matwalete wametuletea na madusha wametuletea.
Unasema kwamba mlifanya kitu kama cha mwaka na miezi 6 bila maji, bila toilette nzuri. Sasa kwa kipindi chote kile mlikuwa mnaishije?
No, tulikuwa tunaishi saa vile nyama tu ambayo inaishi msituni, inaishi porini, lakini kwa hivi tunafanana kuwa watu kwa sababu tunaoga, tunakunywa, tunaenda tualete, chapo hiyo njaa ingali inatupiga, lakini pamoja na hayo Mungu ataendelea na kufungua milango.
Mtazamaji wa AC Company TV, kusema kwamba maji kwamba yako hapa sio kwamba ni serikali ndio imeiweka. Maji yaliletwa na shirika la Oxfam ndio liamua kusaidia wahanga hawa. Kwa hiyo tuendelee kusikia mengi kupitia kiongozi wa site hii. Okay, sasa basi, kwa hiyo shirika la Oxfam mpaka ije kuleta maji haya, ni ninyi ndio mlitoa malalamiko, ombi au iliamua yenyewe tu?
Ndiyo imeamua yenyewe na kusikia malalamiko ambayo tunayotiatia mara kwa mara ya kusema kama tunakosewa na hiki, lakini Oxfam imejitokeza yenyewe. Nikasema ni lazima tufanyie hao watu hii mkataba ya kuwaletea maji kwa sababu wanasumbuka na maji. Ukishaenda sehemu kunapokosa maji, hiyo sehemu hauwezi ukakae, lakini waliona gisi tunasumbuka hapa bila maji, wakajitahidi wakatuletea maji.
Utofauti ambapo uliopo kati ya kipindi kile ambapo mlikuwa mjakuwa na maji na vyoo na kipindi hichi, utofauti uko wapi?
Tofauti iko kabambi zaidi kwa sababu tunaoga kusaa yoyote ile tunatakia. Like ile kipindi ya mbele tulikuwa tunamaliza siku 2 siku 3 bila kuoga ajili ya kukosa maji.
Na kwa upande wa afya labda unaambie kipindi kile mlikuwa mna vyoo, mazingira yalikuwaje hapa kwenye site? Maana ni watu ambao mnabana sana, unaona mko wengi, kila mmoja anaishi katika mazingira ambayo anajisikia. Sasa kwa upande wa afya hapa kulikuwa madhara yoyote kipindi kile?
Kipindi ile madhara ilikuwa kabisa, yani watu walikuwa wanaenda chooni kwa kufukua chini muudongo, alafu wanajitumia mule, alafu Mungu ndiye alikuwa na kinga ila magonjwa ya kipindupindu ingeonekana. Lakini kwa sasa tuna ile ukarimu ya kusema kama Mungu anasaidia, kipindupindu kinaweza kikakuja, lakini hakita zuru zaidi kwa sababu tuna macho, tuna madushe, alafu kwa afya tuna afya nzuri kwa sasa.
Na ili bomba ambao liko hapa lipo tu kwa ajili yenu ninyi wahanga wa mafuriko au na watu wengine tu ambao wako manyumbani kwao, majirani?
Na kwa jirani pia wanashota kwa wenyewe.
Na mnakilinda vipi?
Tunakilinda kwa usalama, tunapanga mkataba wa kushota. Pia tuna njaa. Pia tuna majukumu fulani, tunalala kwenye mirago na torotoro na mivunyu iko natokea kwa ile mirago ambayo tunayolalia. Waangalie kingine ambayo wanaweza wakasaidia. Tumeona kama ni mama wa watoto, na iendelee na kupiga hodi ku maoni zingine zitusaidie vingine ambavyo tumekosewa.
Kwa hiyo serikali hawezi kaomba serikali chochote.
Serikali tulikuwa tuliomba lotissement, lakini mpaka hivi tunakosa lotissement. Tujui serikali tunaweza ilomba nini, kwa sababu serikali haitujali.
Mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba ni mengi umeyasikia kupitia kiongozi huyu. Amejitetea kwanza, ametoa shukrani kwa shirika la OXFAM na kusema kwamba vingi vinahitajika, lakini najua pamoja na Mungu vingi vitakamilika. Kwa hiyo niseme tu kwamba kaka, nakushukuru kwa siku ya leo na kwa muda wako, na niseme kwamba pongezi sana kwa kuwa kiongozi, kwa sababu sio jambo rahisi, na Mungu akubariki.
Na mimi nashukuru pia kwa kazi ambayo mmejitahidi kuya kutuhoji. Tunashukuru, Mungu awasaidie.
Naitwa Ana Mangaza, mimi ni mmoja katika wasinistre katika site ya Kitundu ya nani ya UTM Kavuye.
Mama, kwanza tuambie, tulisikia kwamba hapa licha ya kwamba mmeletewa maji, mmetengenezewa vyoo, lakini kuna vitu vingine ambavyo vinawasumbua ninyi kama wahanga wa mafuriko. Unaweza tuambia ni vingine vitu gani ambavyo vinawasumbua hapa?
Vitu ambavyo vinatusumbua kwanza zaidi kwa siku hizi, hema zinaisha kuwa mbovu, nyumba zinakuwa zinavuja, tunalala kwa shida, pia kula tunakula kwa shida. Kweli tumepata maji, tunashukuru hiyo nje ya OXFAM ambayo imetusaidia kutoa hiyo maji na mavyoo imetutengenezea. Lakini tatizo zenye tuko nazo, vyombo vya nyumba vile ambavyo tulikuwa navyo mbele, vitu vya kushotea maji vimeshatoboka, sufuria za kupigia zimeshatoboka, yani tuna shida nyingi sana hapa.
Na baada ya OXFAM kuja kutengeneza vyoo, kuwawekea vyoo hapa na kuwawekea pia na maji, haijawaahidi kufanya kitu kingine?
OXFAM walikujaka wakatupatia majeto, inakuwa ni mwezi mzima hii tuko na hizo jeto, hatujue ni vitu gani ambavyo imeahidi kutupatia, inapangilia kutupatia, na ndio vitu ngali tunasubiria. Lakini tatizo inatusumbua zaidi mundani, njaa na kukosa vyombo vya kupikia na hiyo mabashi ambayo imeshakuwa mbovu.
Ni kweli mna muda mrefu hampati chakula, mnaishi vipi ninyi? Mnajisaidia vipi wakati ninyi ni wahanga wa mafuriko? Serikali kwanza ilikuwa kama vile haiwajali, OXFAM imewaachia zile jeto, sasa hivi ni mwezi mzima. Yani mnajisaidia kwa kipi ili mpate kile kidogo chakula?
Kweli tuko na huzuni kwanza kuhusu serikali yetu ya Kongo. Tuko hapa, kuna wengi hawamjua hata maire de la ville wa hapa Uvira. Kujaga hata kutupatia pole kwa hii magumu ilitupata. Alituma njoo watu wake wakatupatia chakula pale mwanzo, ingali mwezi wa 4 tarehe kama ilikuwa 25 ndio tulipataga chakula ya meri. Mpaka leo hatuyaona ingine msaada kutoka kunani ku serikali. Guvernere mwenyewe tulisikia kama alikuwa hapa, lakini hatukumuona hata. Na wengine hawamjui hata, amaki hawatusaidie kitu. Tunamshukuru huyu baba Kavuye mwenye alituweka hapa, alitusaidia nafasi ya kuikala. Ijapokuwa tuko na hiyo matatizo ya chakula, tunajisaidia kwa kusomba mchanga, wengine wanafuliana, makazi mbalimbali tunafanya ya kulimiana juu tupate namna ya kukula. Ndio sisi tunajisaidia kwa hizi siku.
Ninyi ni wahanga wa mafuriko na siku za usoni hapa shule zitafunguliwa, watoto wenu mmewaandaa vipi? Je, ninyi kama wahanga wa mafuriko watoto mnawaandaa wataenda shule kivipi?
Kwanza tuko na watoto ambao huu mwaka yote yenye tuneshamaliza hawakusoma juu ya kukosa namna ya kusoma. Na huu mwingine mwaka hatujui kama watoto watasoma namna gani. Juu hatuna uwezo wa kusomesha watoto. Ukifanya hiyo kazi unapewa 3,000 ama 5,000. Hiyo 5,000 ununue mkaa, ununue unga, ununue mboga. Hiyo yote na tunaona ni matatizo, ni mizigo mikubwa ambayo tuko nayo.
Na kwa kumalizia mama, mna matumaini gani hapa kwenye hii site? Je, miaka yote mnaona mtabaki hapa tu kwa kutegemea misaada au mna matumaini mengine?
Shie tunaweza penda hata leo tutoke hapa juu ya kuona mateso yenye tuko nayo hapa. Lakini possibility ya kulipa hiyo nyumba tutaitoa wapi? Ile namna ya kulipa nyumba zenyewe zimesha panda bei. Unakutana nyumba ya chumba na baraza, ukiuliza wanakuambia dolari 35. Sasa hiyo 35 utaipata wapi kukuwa nalipa kila mwezi wakati uko natumikia 3,000 au 5,000, na ile inakusaidia tu juu ya chakula.
Kipi ambacho unaweza ukaiambia serikali na dunia nzima ambayo inakufuata sasa hivi?
Naweza ambia serikali na dunia nzima ambayo inanifuata kwa huu muda, watutizame na shi Watutafutie hata fasi nyingine ambayo tunaweza enda tukakaa, sababu tuna kama vile tunateseka sana mwaka mzima, serikali haitujali. Tulikuwa tunapata misaada mbalimbali kutoka kwa ONG fulani kama hii nani AC Company iliwahi kutusaidia kidogo kidogo, walemavu, wayatima, wajane. Mbona kwa huyu muda hatuone wengine wenyewe wanatusaidia isipokuwa shirika ya OXFAM ambayo imetusogelea kwa hizi siku kutusaidia na maji na vyoo tu.
Asante na shukrani sana, acha nikutakie tu siku njema mama.
Asante.
Naita Elena Manjia.
Na wewe ni mmoja wa wahanga wa mafuriko ambao wanaishi hapa.
Ndiyo.
Nilikuwa nataka kujua tu kidogo kufuatana na haya maji ambayo yamewekwa hapa, mnachotaje?
Hii mai banaifungulaka sasa, nani bafungula leo, après 2 jours tanya utafungula tena mai. Juu
Yaani inafunguliwa leo, baada ya siku mbili tena ndo wanafungua.
ndi mbo kana problème ya Regideso tujue.
Kwa nini?
Hiyo ni problème ya Regideso ka kule kule lumai haitoke, shie kwa tuwezi pata mai.
Sasa tatizo inakuwa ni Regideso ndio imefunga au ni program zenu ninyi mlipanga?
Bo sijui kama ni programme yetu, kama ni Regideso, paka pale nyote tujua mzuri kama ni Regideso wala ni programme yabo. Juu kwa sema mai mle mutanke mule kakia kiloko, kama tunashotele limwa paka siku watatumia tena mai kule ku Regideso.
Kuna kwa ule ugomvi ugomvi ambao unakuwa unatokea kwa wanawake wakiwa wanachota maji, vitu kama hivyo havijawahi kutokea hapa?
Ndiyo bugomvi iko. Juu wakati yenye mko watu wa mingi, kila mtu anapenda ashote mbele ya mwingine. Ndio bugomvi natokea vile.
Na panapotokea ugomvi mnakuwa mnautatua vipi? Maana hapa mko kama vile familia.
Mbo wakati yenye bugomvi natokea vile, bakubwa njo banakia sasa wanapanga panga sa watu sasa gisi yenye mtashota njo ile bugomvi ishi.
Na ni kipi ambacho unaweza ukataka, tunaweza tukapenda utuambie kufatana na haya maji ambayo yamewekewa hapa, pamewekewa vyoo nasikia, na kipi ambacho unaweza kutaka utuambie sisi tukuelewe kufatana na hivi vitu ambavyo OXFAM iliweka hapa?
Bo shie kwa kitu kya kwanza tunashukuru Mungu sana juu ime batutilia hapa na njoo tulikuwa na mateso ya mai sana. Vraiment batufanyia tu vya maana sana, tunasikia kushukuru Mungu sana. Najua problème ya WC, tulikuwa na problème ya mawese, lakini Mungu anasaidia, bantutilia mawese za mzuri. Tunajua kama Mungu atasaidia.
Vingine vitakuja baadaye.
Bengine vitokea baadaye. Jua wakati tulikuwa tuyapata mawese hapa, mainfection kwa tusumbua, juu tulikuwa mawese mbaya. Lakini sasa basha tutilia mawese ya mzuri na mausafi kwa mingi, tunajua Mungu atatusaidia.
Labda niulize tu swali la kizushi dada, mnapokuwa mnapatwa na maradhi hapa, kuna shirika lolote ambalo linawasaidia kimatibabu au mnakuwa mnajisevu wenyewe?
Mbo kuko wakati yenye tunaenda pale kukengele pale juko ONG yenye natusaidia juu ya problème ya madawa. Na huko wakati yenye sama madawa zinaisha pale, tutafata miezi 2 miezi 3 tupate madawa. Sasa wakati tunagonjwa ndio ile problème tunakuwa nayo. Sasa utakia kukutana na ugonjwa vile hauna hata sanfa munyumba inatuletea problème.
Yaani mnaishi hapa kwa kujibeba wenyewe?
Ndio.
Shukrani. Mtazamaji wangu, najua mpaka sasa hivi bado uko kwenye kando ya TV yako ya AC Company TV. Acha nikwambie tu mpaka sasa hivi bado niko kwenye kambi ya wahanga wa mafuriko, na kama jinsi unavyoona nyuma yangu kiongozi wa kambi hii bado yupo. Kwa hiyo tutaambatana naye ili apate kutujulisha na kutuonesha, je, kweli vile vyoo vipo? Tushuhudie mazingira ya vyoo, tanki ya maji ipo, tushuhudie ile tanki iko kwenye mazingira gani na ipo vipi. Kwa hiyo nifuate tu ili upate kushuhudia mengi kwenye site hii ya wahanga wa mafuriko. Naam, na kama jinsi unavyoona, naona watu, baadhi ya watu wengi wanazidi kujishughulisha. Kuna wamoja wanafanya kazi ya kushona, kuna wengine sasa hivi wanajishughulisha na biashara ndogo ndogo. Kiongozi mwenyewe yuko hapa, so tupate kushuhudia choo cha kwanza hiki. Kiongozi, vipi mazingira ya choo? Tuambia vyoo vilikuja, dushe, sehemu za kuogea zipo. Je, mazingira yakoje? Nadhani mtazamaji wangu mpaka hivi unashuhudia. Hili ni dusha ambalo limeandaliwa na shirika la OXFAM kwa ajili ya wahanga wa mafuriko. Ukicheki vizuri, licha ya kwamba sio 100% nzuri, lakini inatosha kwao na wanarizika nayo kama jinsi wanavyoshuhudia. Kwa hiyo tutizame choo hapa kipo.
Kile wala tupande hapa juu.
Okay. Bado tunaendelea, tucheki kitu kingine, tuangalie mazingira kama yapo, maana AC Company TV ipo kwa ajili ya kushuhudia ukweli na ipate kukuletea mtazamaji wetu ukweli wa mambo ambayo tunayazungumza. Kiongozi, vipi mpaka sasa ushakula?
Mama. Ah, siyakula. Siyakula kabisa.
Haujala wewe.
Sijala.
Wewe kama kiongozi mpaka sasa hivi haujala. Sasa watu wako kama wanakosa chakula wakuwa wanakuvuruga kwa chochote?
Ah, wananivuruga zaidi zaidi kabisa.
Na wanasemaje?
Wanasema basi Hata ONG zinatusahabu kivipi? Simwende mko mnatushughulikia tutafute ajili ya kukula. Sasa tutakimbilia wapi?
Unajua kwenye masiti kama hizi kunakuwa kunatokea vurugu nyingi na kusema kwamba ninyi viongozi ndio mnakuwa mnapata vitu mnaminya. Wewe hujawahi kupewa hizo lawama?
Ile lawama ipo kabisa, lakini sio nyingi kwa sababu hawaioni.
Wanakuja kujikuta hata nao mwenyewe pia unaumia. Tayari tumefika sehemu nyingine kama jinsi unavyoshuhudia, wanaandika fame, yani hapa ni kwa wanawake. Hizi ni nini kiongozi?
Ni machoo hizi
Wow, wow, very very perfect. Imeridhisha, hata mimi nimeipenda kweli.
tunarizika zaidi.
Kwa hiyo kinachohitajika hapa labda ni usafi tuwe mwingi.
Ni usafi tu, na sisi tunatumika ile usafi si wenyewe.
Ndiyo. Mtazamaji, nadhani unashuhudia kile ambacho tulikuambia kwamba shirika la OXFAM ilifanya hapa ni kweli, tumekishuhudia hata sisi AC Company TV. So what? Nadhani kwamba wahanga wa mafuriko wameridhika kidogo.
Hapa tumerizika kabisa.
Yale mambo mengine kuhusu usafi ninyi wenyewe mtajishughulikia sasa.
Tunashughulika si wenyewe.
Bado tunaendelea, labda utuongoze pale panapopatikana tenki ya maji.
Ndio.
Mtazamaji wetu, acha niseme tu tunazidi kuwapenda kwa kuzidi kuwa waaminifu kwa vipindi vyetu vya AC Company TV. Siku ya leo ni timu nzima ya AC Company TV ndio ilikuwepo hapa na ulishuhudia mengi kwa siku ya leo. Acha tu nitoe shukrani zangu za dhati kwa wadau wetu wote, kwa followers wote, na bila kumsahau mshiriki wetu, mpenzi wetu, meneja wetu, supporter wetu Raymond Mwambano anayepatikana USA. Mungu azidi kukujalia baba, napiga saluti sana. Hapo tulikuwepo pamoja na journalist mwenzangu ambaye anajulikana kwa jina la Mutula Lydia Diallo. Upande wa kamera alikuwa Abema Charles, kwenye upande wa photography alikuwa Akanako. Kwa hiyo timu nzima tulikuwepo na tunamshukuru Mungu tulianza kwa amani na tumemaliza kwa amani. Tukutane kwa wakati mwingine, shukrani.